Haleluya mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Sema kwamba kutokuomba mwenyewe ndo sababu ya hayo upitiayo. Kutokuomba mwenyewe ndo sababu ya hayo unayopitia, ndo sababu ya upitiayo. Kutokuomba mwenyewe ndo sababu ya hayo unayopitia. Ukiweza maombi, ukimbizi kwa heri. Ukiweza kuomba mwenyewe, swala la ukimbizi, kukimbilia huku kwa manabii kuombewa, kukimbilia huku kwa manabii kutafuta maombezi, kukimbilia huku kwa manabii kuombewa ombewa. Mimi nasema usipende kuombewa ombewa, penda kuomba mwenyewe. Ukiweza maombi, ukimbizi kwa heri. Ukiweza maombi, ukiweza kuomba mwenyewe, swala la ukimbizi, kukimbilia kwa manabii, hilo ni kwa heri, kwa sababu kuomba mwenyewe ndo chanzo, ndo itakuwa ndo sababu ya wewe kutoka kwenye mengi mabaya. Kuomba mwenyewe itakuwa ndo sababu ya wewe kuwa salama. Ukiweza maombi, ukimbizi kwa heri. Ukiweza maombi, swala la kuwa salama ni uhakika. Swala la kuwa salama ni uhakika. Kuto kuomba mwenyewe ndo sababu ya wewe kupitia hayo. Kuto kuomba mwenyewe ndo sababu ya wewe kupitia hayo. Mimi nakwambia kuomba mwenyewe kutakufungua na mengi sana. Kuomba mwenyewe utajikuta ni automatiki, unakuwa salama sana, unakuwa salama sana, unakuwa salama sana. Kubadilika ni uhakika. Tuangalie wa kwenye Biblia, tusiende mbali, wa kwenye Biblia walioomba na wakabadilika. Tuanze kwenye swala la wanaoonekana. Walipoomba walibadilika sana, walipoomba walikuwa salama sana. Nasema ukiweza maombi, ukimbizi kwa heri, kukimbilia kwa manabii ukaombewe. Swala la kukimbilia kwa manabii kuombewa ombewa, hayo utasahau sana, utasahau sana, utasahau sana. Swala la nabii huyu kaja nikaombewe, huyu kaja nikaombewe, nabii huyu kaja nikaombewe, na kuhakikishia utasahau sana, utasahau sana, utasahau sana. Kukimbilia huko kutakufanya unyweshwe na visivyo vya kunyeshwa, kutakufanya ulishwe na visivyo vya kulishwa. Kwa hiyo kuomba mwenyewe, wewe kushindwa kuomba ndo sababu ya wewe kupitia hayo unayoyapitia. Wokovu ulilenga mtu aombe mwenyewe, sio awe tegemezi wa kutaka kuombewa ombewa, wa kukimbilia kuombewa ombewa, kukimbilia kuombewa ombewa. Kuomba mwenyewe kutafanya wewe uwe salama sana, kutafanya wewe uwe salama sana, kutafanya wewe uwe salama sana sana. Aliye anasema mlokole naye ni halali mlokole, je, ni halali mlokole kuwa mkimbizi wa kukimbilia maombezi ombezi kwa manabii manabii? Kama wewe ni halali, je, na wapagani je? Na wapagani je? Hauyasomi maandiko? Hauyasomi maandiko hapa? Hauyasomi maandiko hapa? Koja nikusomee maandiko hapa. Kusomee maandiko hapa, Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza. Nasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sio ukaombewe, sio imewapasa kwenda kuombewa ombewa, kwenda kukimbilia kuombewa ombewa. Mimi nakwambia usipende kuombewa, usipende kuombewa, penda kuomba mwenyewe. Haya, kuomba mwenyewe huna muda, kuomba mwenyewe umetingwa. Mimi nakwambia ni kuwa salama kuna heri, ni afadhali kuwa salama sana kuliko huko unakosema umetingwa. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote, na wala wasikate tamaa, wala wasikate tamaa.
Mbele anasisitiza tena, anasema hiyo hiyo Luka sura ya 19 ule mstari wa 46 anasema, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bila kupoteza muda nimalizie na hapa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16 anasema, wa 17 anasema, ukianzia 16 anasema furahini siku zote. 17 anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Mimi nakuhakikishia kuomba mwenyewe kutakufanya ukawa salama sana, kutakufanya ukawa salama sana. Wokovu haujalenga mtu awe mkimbizi wa kukimbilia maombezi ya kwenda kuombewa ombewa kwa manabii, kwenda kuombewa ombewa, kuzunguka huku na kule, kutafuta maombezi, kutafuta wapi nikaombewe, wapi nikaombewe, huku nikaombewe, huku nikaombewe, huku nikaombewe. Mimi nakwambia kushindwa kuomba mwenyewe bila maombi mengi, bila maombi ya kuomba mwenyewe utahangaika sana. Bila maombi ya kuomba mwenyewe, utahangaika sana, utahangaika sana sana. Utakuwa na macho na hautaona, na kitakachokufanya uwe na macho na uone ni kuomba mwenyewe, ni maombi. Maombi. Bila maombi mengi, bila maombi utachezewa sana, utatapeliwa sana, utapigika sana, utahangaishwa sana, mwishowe utalishwa na kunyweshwa vichafu vingi na kuambiwa ndio upako. Mimi nikusii mtu wa Mungu, nikusii mtu wa Mungu, nikusii, ukiweza maombi, ukiweza maombi, ukimbizi kwa heri. Swala la ukimbizi, kukimbilia huku na kule, nikaombewe kwa manabii, nikaombewe kwa nabii huyu, nikaombewe kwa huyu, na kuhakikishia hilo swala utasahau sana, utasahau sana. Wewe kuwa salama itakuwa ni wewe kuwa salama itakuwa ni uhakika kuliko vile unavyozani, kuliko vile unavyozani, kuliko vile wewe kuto kuomba, wewe kuto kuomba mwenyewe, kuto kuomba mwenyewe ndo sababu ya hayo unayopitia, ndo sababu ya hayo unayopitia. Wewe kupitia hayo kumesababishwa na wewe kuto kuomba, wewe kuto kuomba mwenyewe kumesababishwa na wewe kuto kuomba mwenyewe. Ukiweza maombi, ukiweza maombi, ukiweza maombi, swala la kuwa salama ni uhakika. Swala la kukimbilia huku na kule nikaombewe, na kuhakikishia utasahau sana, utasahau sana, utasahau sana, kwa sababu maandiko yanena kweli. Je, wazani maandiko yanena bure? Je, wazani maandiko yadanganya? Kama kwangu mimi, soma maandiko kadha wa kadha hapa, soma maandiko kadha wa kadha hapa. Kimwangalia Daudi, kama Daudi aliweza, Daudi pamoja na kuwa mfalme aliweza, pamoja na kuwa mfalme aliweza. Wewe shughuli gani ambayo inaweza kukukwamisha ushindwe kuomba? Kazi gani ambayo inaweza kukukwamisha ushindwe kuomba? Nenda hata mapolini kaombe, nenda hata chooni kaombe, nenda hata bafuni kaombe. Kikubwa uombe, kikubwa uombe, kikubwa uombe. Unapitia hayo ni kwa sababu hauombi. Unapitia hayo ni kwa sababu hauombi. Unategemea yakinikuta nikaombewe, unategemea yakinikuta nimwite nabii, nimwite mtume aje aniombee. Njia sio hiyo, njia sio hiyo. Njia ya haki ni ya machozi. Njia ya haki walioipita baba zetu wa imani, walipita kwenye kuomba wenyewe, walipita kwenye kuomba wenyewe. Zaburi 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Maana atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Sababu yoyote itakayokufanya usiombe, hiyo ndio sababu inayokufanya wewe uwe mnyonge hivyo, wewe upitie hayo. Wewe kutokupitia hayo inawezekana. Kuwezekana kumepita kwenye kuomba wewe mwenyewe. Kuwezekana kumepita kwenye kuomba wewe mwenyewe. Nikusii sana mtu wa Mungu, nikusii sana. Daudi kama Daudi aliweza, watu kadha wa kadha tunawasoma kwenye maandiko waliweza, na walikuwa na shughuli nyingi ambazo wao wangekuwa wakishingizia. Je, wewe ni shughuli gani ambayo itakufanya usiombe? Nenda hata mapolini kamwite Bwana. Kikubwa uombe, kikubwa uombe, kikubwa uombe. Mimi kubadilika imewezekana, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Nikusii sana mtu wa Mungu, inawezekana, inawezekana sana. Nasema mimi kama mimi imewezekana, basi hakuna mtu ambaye haiwezekani. Takujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye tokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na anaheri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayetukanwa, atakayetengwa ama kuuawa kwa ajili ya Injili ama kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.